Can I play outside?
Go out, go. Let me finish first.
Okay.
Yoza malamu e, yoza malamu e, yoza malamu e, yoza malamu e. Nalingi Yesu e, nalingi Yesu e, yo yo yo, nalingi Yesu e, nalingi Yesu e. Yo, yo motema e, yo yo ya motema e, yo ya motema e, yo ya motema e, yo ninakupenda, ninakupenda e, ninakupenda e, Baba e, nekukumbamela yo, Yawe, naye kokumbamela yo, liboso na yo napusani, naye kokumbamela yo, maboko na ngai natomboli, naye kokumbamela yo. Yesu asante. Shalom, shalom watoto wa Mungu. Mimi naitwa kwa jina la Shagayo Byankuba, kwa wanaonijua. Nadhani hii ni siku yangu ya kwanza kusema nifanye live, na sio kwa uwezo wangu, lakini ni uwezo wa Mungu. Mungu alipendelea ikuwe hivi leo. Sasa kitu ambacho nitakiongelea ni juu ya nani, ilikuwa le 3 Mai. Le 3 Mai nilikuwa nililala. Nilipokuwa nililala, nikalala na nikaona tuko mufasi moya hivi, kuko male fasi shetani, niliona shetani mwenyewe mzima, shetani anasimama. Shetani iko mule, iko na persécuter watu, na iko naambia watu juu kubashi kubanani kubatia chapa. Sasa wakati alikuwa iko nafaa vile, batu sura zenye nilishika zaidi ni watu wenye tunafanya nabo kazi. Sasa wakati ilipofika benzetu bakajaribu kuvumilia, lakini havikukamata, bakaitika tu, bakaitika banamkana Yesu, bakaitika kama bo abampendi Yesu, yani banamkubali shetani yeye. Na gisi mwayo makati balikuwa bako banatukamata, bako banafungula sura hivi, make sura na kichwa ina nani, na kama iko vile banakukogota mikono, kama ukogote mikono banakungola meno na uko mzima. Jamani, hii ni kweli yenye niliona, haikuwa seme nilifikira, nilimwona shetani mwenyewe. Na kulikuwa pale, kulikuwa maekran, kulikuwa ekran tuko tunaangalia na gisi batu bengine ba malaika yake, manake bako wapersekite watu huku nje, batu wanateseka. Sasa nilipofikia mwayo muda, benzangu bakanita wakanambia seme hapana, il faut unani usuporte, upatiente. Il faut hapana, abakuwa nambia ni patiente, wanambia ni give up, wanambia niache. Haiko big deal, unaweza tu acha unaitika. Juu uko fa ukiitika wanakuacha unarudia munormale. Unani ilikuwa ni shetani yepeke, hakukuwa hata na malaika wake. Ukikatala kunani kuacha, banaendelea kukupersecute, unaendelea kuteseka, unaendelea kufanyiwa vya kufanyiwa. Lakini mie niliendelea kutesewa vile, sikuachililia hata kama wenzetu baliachililia, mie sikuachililia, niliendelea kupitia mwayo maisha mwayo magumu. Nilipoendelea kupitia mwayo magumu, jamani, nilimwona Yesu. Yesu mwenyewe akaniita akanambia, Shagayo, hapana kunani kuachililia, endelea kuvumilia. Benye uko unapita amo ni vya muda kidogo, ni vya muda kidogo sana. Kwa hiyo wewe endelea kuvumilia, Endelea kuvumilia sababu nakuja, mi nakuja. Alisema anakuja, na akaniambia nikipima kuitikia shetani vyenye uko nasema nitaenda mumoto wa milele. Njo sauti yenye nilisikia, niliona mbingu kunafunguka, nikaona kabisa Roho Mtakatifu ni convaincre, kanambia kama ni Yesu mwenyewe njo aliniita, na kanambia anakuja, anakuja hima sana. Kutoka kwa ile aka nani, nikaendelea kuwa sasa na ile sauti kanipa nguvu, ikanipa moyo, nikaendelea kuvumilia hata kama kwenye shetani alikuwa ananifanyia. Kisha pale ile sasa bile ikakia pita, nikakia ona nani, nikakia ona mule mule pale pale kwa ekran kukatoka wimbo mwa wimbo sikukumbuka, lakini ulikuwa ni wimbo wa kumsifu Mungu, walikuwa wanamsifu Mungu. Kisha nani, shetani naye akaanza sifu Mungu. Bale watu bakakuwa shoke, bale watu bote bebalitika kumufata bakakuwa shoke, bakashtuka, bakasema aye mutu mwenye tunamfata anaweza kuwa hivi, anaweza tufanyia hivi. Make balishituka na bakaona kama ilibasumbua sana. Mie na mi kubakia tu vile, nikaanza cheka, nikasikia sauti inasema, na kila goti litakunjwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Niliposikia vile, moyo wangu ukajaa furaha, nikasababu yale mateso yote ambao yenye nilipitia amo. Kwa kweli wa ndugu, kitu chenye nataka sema, Yesu anakuja na anakuja hima sana. Mukubali msikubali, anakuja. Tujiandae. Shetani ko naleta madistraction mingi, shetani ko na distraire watu, shetani ko ataka kutupoteza, anataka twende na yeye mwale moto ya milele. Kama unajua uko Mkristo, achana na zambi, achana na distraction, kuja kwa Yesu. Yesu atakuponya, ataponya vidonda vyote vyenye uko navyo. Kuja gisi ulivyo, shusha mizigo yako kwake. Yeye hachagule mtu wala abague mtu. Ye ni mtu wa watu yote, alitukufia na anakuja hima. Hataki akuja kute wenye zambi bado wako wanazunguruka zunguruka, watu wanazubazuba. Anataka sisi yote tukuje kwake. Banduku, Yesu anakuja, unitikie usinitikie, tuko tunaishi mu mwisho wa dunia, na peut-être haiko mwisho wa dunia, peut-être tuko mu maminite njo zetu kwamo. Tujikaze ndugu zangu, tujikaze, tujitahidi, tujitahidi, tujitie kwa Yesu. Ikuwe Yesu, Yesu njoo kila wakati, mahali kwenye unaenda, ukuwe kazini, ukuwe wapi, usimpoteze huyu Yesu, kwa sababu kuna wengine ambao wanangoja mpaka ikifika dimanche ndio wanakumbuka kama Yesu anakuwa, lakini mulendi mpaka samedi iko naishi mambo mengine. Jamani, tukuje kwa Yesu, tukuje kwa Yesu. Sina mambo mingi ya kusema, nilitaka kuwapatia témoignage yangu, mambo ambayo niliyapitia mubusiku ya le 3, ya le 3 mai, njo mambo yenye nitaka kupatia. Aliyokuwa na sikio asikie. Tusisahau kama Yoeli 2 inasema jua gisi Mungu ataendelea kufunulia, na Biblia inatuambia mbele Yesu akuje, kila mtu atasikia. Hakuna mtu mwenye atasema aseme sikujuaka, sikusikiaka. Ukwe Muislamu, ukwe Muhindu, ukwe munani, utasikia tu kama Yesu iko na Yesu iko nakuja. Kwa kweli Mungu awabariki na hili jambo ambalo nalipana saizi, najua wale wa Yesu watakubali na watasikia ni kitu gani kenye nilikuwa namaanisha na kitu gani kenye nilikuwa nataka kuongelea.